Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe ni 11 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, asubuhi na mapema mubashara kabisa na kuletea hivi vichwa vya habari siku ya leo hii Blue Monday. Naanza kabisa kukufungulia kurasa na gazeti lako ili la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi Tanzania kurasa zake za mbele kabisa inatujuza kwamba fedha za moto, Samia atoa onyo matumizi ya fedha za UV 19 bilioni 230 kuibadili Zanzibar. Mwigulu naye ataja neema sekta za elimu, maji na afya. Okay, hiyo ni fedha za moto. Okay, hizo ni shilingi trilioni 1.3. Okay. Naam, hapa inasema mwanamke tajiri zaidi Afrika anavyopitia misukosuko na familia yake. Ni yupi? Ukizama ndani katika ripoti maalum kwenye ukurasa wa 25 unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Hapa inasema kama hujabadili umiliki wa gari bodaboda, zingatia haya. Ni yapi? Ukizama ndani unapata taarifa nayo kiundani zaidi. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi tukiliweka kando sasa mezani na kuleta gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa zake za mbele kabisa natujuza kwamba Simba Sports Club ina surprise yenu. Ni ipi? Ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Katika ligi ya mabingwa ni J1 vs Simba Sports Club. Kumbuka game itapigwa tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2021 huko Botswana. Maana timu ya Botswana hiyo. Okay, kwa ila hapo katikati kuna mechi ya kirafiki, kuna mechi kirafiki hapo ambao wekundu wa Msimbazi watachuana kidogo na hao wakina timu kutoka Kambiso leo Bunju, baada ya awali kuichakaza bao 4-1. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wana mechi ya kirafiki leo huko Bunju, kwa watapiga na Kambiaso huko Bunju. Okay, kuna mechi ya kirafiki ya Simba nadhani katika kunyosha nyosha misuli na kuweza kujiandaa. Okay, huku Tanzania kundi J. Tanzania kundi J bado limebaki kileleni, limerudi katika nafasi yake ya kwanza kabisa ikiwa na nafasi, ikiwa na pointi 4, kwa na pointi 4 ikifuatiwa na Benini na nye wana 4-7, inafuatia DRC Congo wana 4-5, inakuja Madagascar nao ina 4-3. Kwa hiyo Tanzania katika kundi J bado iko kileleni, imerudi nafasi yake ikiwa na Benin baada ya jana kuicharaza. Kwa hiyo sasa wareteni wa Kongo, Msuva afanya mambo mechi 4 2 Stars, hiyo inaenda World Cup. Okay, kwa hapa timu ya Tanzania Taifa Stars inamsubiria Mkongo aje hapa kwa Mkapa ili kuweza kujua inakuwaje. Bila kusahau mechi iliyopita walienda kule DRC Congo wakaweza kutoa suluhu sare ya bila kwa bila. Okay, katika kufuzu World Cup kesho Jumanne ni England vs Hungary ambayo game itapigwa saa 3:45 usiku. Okay, mtoto wa Twiga washtua wadau, nyota Mbeya kwanza atamba. Okay, katika habari picha kama tunavyoona. Tukienda kule Jangwani unasema majembe wawili mawili yampa jeuri Nabi, asisitiza chama limekamilika, mastaa pressure yazidi kupanda. Okay. Na katika ligi kuu kumbuka bara ni KMC vs Dar es Salaam Young African ambayo game itapigwa tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2021. Hilo ni gazeti la Mwana Spoti kata Kiu ya michezo na burudani. Basi twende kwenye magazeti ya The Hard News kidogo, habari ngumu ngumu kidogo. Tunaanza na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba kishindo cha Samia atangaza kutumia trilioni 1.3 kumwaga miradi nchi nzima. Okay, katika habari picha hapo tukiona X-ray ya kununuliwa, ICU 72 kujengwa, kuleta vitabu nukta, kwa nundu, ona magari 25 ya kuchimba visima, magari 395 ya wagonjwa, mitungi ya 400 4,640 ya gesi hospitalini, bila kusahau hospitali 105 kuboreshwa miundombinu. Okay, huyo ni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan asema kishindo cha Samia, atangaza kutumia trilioni 1.3 kumwaga miradi nchi nzima. Taarifa nayo kiundani zaidi ukizama gazeti lako la Habari Leo unapata taarifa kiundani zaidi. Asema hatakuwa na huruma wezi mkopo fedha za IMF. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa pili. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Shilole atoboa siri ya mziki wake ni ipi, ukizama ndani na utapata hiyo taarifa. Wanamichezo wasanii wamfurahisha Samia. Okay, wana michezo na wasanii wamfurahisha Samia. Inasema Stars yapindua meza Benin. Okay, naam. Twende gazeti la Nipashe mezani na kuletea siku hii ya leo. Linaanza kwa kutupasha kwamba CCM yaibuka kidedea Ushetu, ACT yatoa neno ushindi Konde. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Naam, hapa nasema kwamba Rais Samia aanika mafanikio miezi 6, asema miradi ya JPM itatekelezwa, aonya ulaji fedha za Uviko UV 12. Taarifa hiyo endelea kuipata katika ukurasa wa pili. Tyson Fury amtwanga wa Wilder kwa KO. Habari hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 22. Mwana masumbu hiyo, Tyson Fury amchapa Wilder kwa KO. Okay, naam. Amesema Mhagama ataka waajiri kutumia fursa msamaha tozo michango ya NSSF. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 5. Okay, matukio siku 42 kesi ya Freeman Mbowe ni yapi? Nayo utaweza kupata hiyo taarifa ya hayo matukio ya siku 42 kesi ya huyo mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Okay. Tugeuze Nipashe kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa linaanza kwa kutujuza kwamba makocha wanne Ulaya waliokalia kuti kavu ni wapi? Makocha hao ukizama ndani utapata kiundani zaidi. Amesema Stars yatoa show ya kibabe Benin, Manula shujaa wa mchezo, Msuva awaraza wa Benin mapema tu, Tanzania yakaa kileleni. Huku vipi? Ukizama ndani unapata taarifa nayo kiundani zaidi. Gazeti la Uhuru mezani siku ya leo, ukweli daima, kurasa zake za mbele kabisa linatujuza kwamba Shein akoshwa utekelezaji ilani CCM mjini Magharibi. Okay, Dr. Shein akoshwa na utekelezaji wa Iran ya chama cha CCM huko mjini Magharibi. Naam, kishindo cha ushindi CCM jimboni Ushetu. Okay, naam. Hapa nasema kwamba waziri mkuu aipa wiki moja MSD kusambaza dawa nchini. Okay, hapa nasema Samia anika mafanikio ya siku 180 madarakani, asema vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini vimeshirikiana kuhakikisha amani inaendelea kuwepo nchini. Aeleza jinsi changamoto 11 za muungano zilivyopatiwa ufumbuzi ndani ya miezi 6 ya serikali ya awamu ya 6. Afarijika namna uchumi unavyozidi kupaa kwa kasi, udhibiti wa mfumo wa bei unaoendelea kubaki kuwa tarakimu moja. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi unaipata katika ukurasa wa pili. Samia anika mafanikio ya siku 180 madarakani. Okay, hiyo ni historia kubwa ya andikwa.
Tukiangalia kuanzia anga, madini, utalii na reli ya SGR. Okay, gazeti la Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, tujuza kwamba 1-1 Taifa Stars ilipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Benin katika kufuzu kombe la dunia. Okay, Stars yaipindua meza kibabe. Naam, Dr. Mwinyi naye aongoza mbio za Blue Marathon. Okay, hiyo ni Dr. Mwinyi. Okay. Twiga Stars, Diamond, Ali Kiba wa mkosha Rais Samia. Hiyo ni timu ya Tanzania Twiga Stars. Diamond naye wanamuziki Diamond na Ali Kiba wa mkosha Rais Samia Suluhu Hassan. Okay. Na hapa katika habari picha upande wa ngumi naona mwana masumbu huyo Dullah Mbabe. Dullah Mbabe bondia wa Tanzania wakiwa uwanjani baada ya kupoteza game lake na huyo Mkongo. Okay, katika habari picha na taarifa kiundani zaidi ukizama ndani katika gazeti lako la Uhuru katika upande wa michezo na burudani unapata hiyo taarifa. Jamvi la Habari leo kurasa zake za mbele inaanza kwa kutujuza kwamba uchumi unazidi kuwa imara. Uchumi unazidi kuwa imara. Hapo tukimwona Rais Samia Suluhu Hassan amesema ukuaji pato la taifa kwa robo ya pili ya mwaka Aprili Juni uchumi umeongezeka kufika asilimia 4.3 kutoka asilimia 4 mwaka 2020. Kwa hiyo tangu aingie madarakani serikali imeeleza nguvu kuhakikisha viashiria vya ukuaji uchumi vinabaki imara. Pia serikali imeweza kudhibiti mfumuko wa bei mapato kati ya Aprili hadi Septemba 2021 mfumo wa bei ulikuwa kwa wastani wa asilimia 4. Kwa hiyo kuwa imara, uchumi unazidi kuwa imara. Waziri mkuu naye aipa wiki moja MSD kupeleka dawa kote nchini. Taarifa nayo utaipata katika ukurasa wa pili, tukimwona hapo katika habari picha akitoa maelezo. Jamvi la Habari kurasa zake za nyuma upande wa michezo inatujuza kwamba Waziri Simbachawene amaliza mgogoro wa uraia wa mchezaji Kibu Denis. Okay, naam, mazingira sasa tumeanza kuiona Dar es Salaam Young African tulioitamani. The Citizen tukiliweka mezani hapa kurasa zake za mbele kabisa panatujuza kwamba what's shillings 1.3 trillion IMF loan will be spent on. So the President Samia Suluhu Hassan warns against the misapportations of the funds which will be channeled into development projects in the education, water, health and tourism sector. So the story you can get on page 2. Hapa nasema kwamba why Njombe and the coasts are region to watch. Okay, why Njombe and the coast are region to watch. Hapa nasema kwamba Barrick Gold simplifies minerals testing with new laboratory. The story you can get also on page 3. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti niliyopita siku ya leo, siku ya Jumatatu tarehe ni 11 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2021. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Basi nawatakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.